ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu wa mji huu wa Iringa, nina furaha leo tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2025. Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia kutembelea mji huu na matembezi yangu yameanzia kwenye mimbar ya msikiti huu. Nimefurahi kuonana na ndugu zangu. Mimi nina furaha zaidi kwa sababu wengi kati yenu huwa mwaniona, lakini mimi siwaoni. Leo mimi nawaona. Alhamdulillah kukutana na ndugu zangu Waislamu. Na hii ni neema nyingine kwamba leo popote uendapo kwenye pembe ya ulimwengu, pembe yoyote ya ulimwengu huu uendapo, huwezi ukakosa ndugu zako wanaoshirikiana na wewe kwenye kalima hii tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndugu zako katika imani. Siku zote unapokwenda kutembelea watu au ukikutana na watu, hasatan katika muhadhara au khutba aljumaa, unaambiwa katika kuheshimu wale watu, panga yale unaotaka kueleza watu. Usiende tu, chukua kalamu uandike, maana wale watu wametoka sehemu tofauti tofauti kuja kukusikiliza. Lakini mimi sijafanya hivyo, wala sijamaanisha kufanya hivyo ni kwa mimi ati sijawaheshimu, lakini nataka leo nizungumze tu maneno niyatoe moyoni moja kwa moja yaingie kwenye nyoyo zenu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe kwanza ni uongofu kwangu mimi ninayezungumza na nyinyi ndugu zangu. Unajua hakuna raha kama unapozungumza wazungumza wewe. Ningeandika ningekopi maneno, ningekuwa na hamu baina ya kuwatazameni nyinyi na kuangalia karatasi. Ningekuwa na hamu ya kutaka aya nisikosee nikiisoma hadithi mpokewa na nani. Niacheni leo nizungumze na nyinyi kama ndugu zangu. Nataka kuwaambia nini? Sikosi ya kuwaambia, ni mengi tu. Mfano wetu sisi mara nyingi ni yule mtu anayeosha vyombo ama anayefua nguo. Mimi nikichukua maji na sabuni nikifua nguo, huwa lengo langu ni zile nguo ziwe safi, lakini wakati huo huo na mikono yangu pia husafishika. Mimi nimekuja kuwatoleeni mawaidha, lakini wakati huo huo pia na mimi napata mawaidha. Sheikh, unataka kutuambia nini? Nataka kuwaambia tuweni karibu na Mungu. Wallahi ndugu zangu, ulishawahi hata siku moja kukaa ukamfikiria Mungu na mazuri mengi aliyokufanyia Mungu na hisani nyingi alizokufanyia Mungu na jinsi Jalla Jalaluhu alivyoamiliana na wewe katika hali zako zote?
Mojawapo, tupo kwenye eneo Waislamu ni asilimia 15. Subhanallah. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Wewe Mungu amekujalia katika asilimia hao 15 na wewe ni mmojawapo katika wale ambao wamesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Umefikiria kuwa hiyo ni neema? Kati ya bilioni 8 wanadamu duniani, Waislamu ni 1.8 billion, na mimi na wewe ni mmoja katika hao wachache. Kuna wema zaidi ya Mungu kukuchagua wewe uwe miongoni mwa waja wake waumini wanaotarajia maisha ya baadaye mazuri na ya furaha. Tulishawahi kufikiria kukaa na kujiuliza sisi, Mungu Jalla Jalaluhu, Allah, na haya yote ambayo ametufanyia sisi, hali ushakaa ukamwambia Mungu nakupenda? Mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi yanaoonekaniwa namna anavyoamiliana na sisi waja wake kwa rahma, hatustahiki kurudisha hayo mapenzi kwake yeye Allah Azza wa Jalla aliyeanza kutupenda. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote. Wewe ni katika viumbe, katika hao alalamin, wewe ni mmoja. Lakini usisahau katika alalamin kuna wanyama, kuna majini, kuna miti, kuna vitu na kuna wewe mwanadamu. Kisha Mungu akakuchagua akakufanya mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, Mwenyezi Mungu asema, tukamtukuza, tukamuinua daraja, tukamnyanyua bara na bahari, na tukamfanya bora kati ya viumbe vingi. Hal umeketi kumwambia Mungu nakupenda ya Allah peke yako? Allah ambaye ametuneemesha neema, tukiketi kwa pamoja sote, tushike kila mmoja karatasi na kalamu, tuanze kuziandika zile neema tunazoziona na tusizoziona, wallahi hatuwezi. Wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha. Mungu anasema hata mkaketi mkataka kufanya hivyo hamuwezi kufikia mujue idadi ya neema za Mwenyezi Mungu zilio juu yenu. Neema moja ni jinsi Mwenyezi Mungu anavyoamiliana na sisi wanadamu, na ukaidi tulio nao, na ukorofi tulio nao, na kutaka kumchallenge Mungu, na madhambi tunayoyafanya kila siku. Lakini tuona ni Mungu gani huyu? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Arrahman Arrahim. Angalia jinsi anavyoamiliana na sisi, kwenye sisi kukeuka mipaka yake. Anayetoka na miguu yake kutembea kwenda kufuata maasia, si kwamba hana akili kwamba anakwenda kuasi, ana akili, anakwenda kuyafuata maasia. Munajua kwamba kutembea kwake mpaka afike kwenye yale maasia katumia miguu ambayo ni neema ya Mungu. Angefanya kiwete, angetembea na nini? Na kule alipokwenda pengine ametumia na mikono ambayo ni neema ya Mungu. Angekatwa mikono, ile pombe ama msemaje nyinyi mvinyo, angeshika na mkono gani? Labda atakwenda kutazama na visivyofaa kutazamwa, atakwenda kuangalia vitu havifai kuangaliwa. Hal mumefikiria kwamba pale tunapoangalia visivyofaa kuangaliwa twatumia macho ambao ni mojawapo wa neema za Mungu? Angekufanya kipofu, ungetazama na nini?
Hal twafikiria pale tunaposikiza sauti za shahawati zile zinazotupendeza kwenye nafsi zetu, huwa mwakumbuka ndugu zangu Waislamu, au twakumbuka kwa ujumla kwamba yale tunayoyasikiliza twasikiliza na neema ya masikizi haya Mungu aliyotupa, angetufanya viziwi tungesikia na nini? Lakini maa dhalik, licha ya kwamba twamuasi Mungu kupitia vyote alivyotupa, macho, masikio, miguu, mikono, na vyote ni neema zake Allah subhanahu, bal uhai. Mungu huyu jalla jalalu anaamiliana na sisi kisampuli nyingine. Si tumezama kwenye madhambi? Nyinyi mwadhania ingekuwa malipo ya Mungu kwa kutenda dhambi kwetu yanaendana na vile mwanadamu alivyo, hapo kwa hapo nani angebaki katika hii ardhi? Na lau Mungu yuwachukulieni nyinyi kwa yale mnaoyatenda, asingebaki kiumbe katika hii ardhi. Lakini Mungu licha ya hayo yote bado anatubembeleza. Subhanallah, anatubembeleza, anatuita, bado anatutaka, anatukimbilia, bado anatupenda. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Waambie Muhammad, qul ya ibadi alladhina, waambie Muhammad, enyi waja wangu, waja wangu, sio enyi munaozini, wezi, majambazi, enyi waja wangu. Kumbe sisi na kufanya dhambi kwetu kote bado ni waja wa Mungu. Mungu anatuita waja wangu. Waambie qul ya ibadi alladhina, kina nani? Sio wanaofanya dhambi. Alladhina asrafu ala anfusihim, wamevuka mipaka kwenye kutenda hayo madhambi. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Hal ninapozungumza haya maneno kwa akili zenu Waislamu, mwaona mimi na wahimizeni mwende mukafanye madhambi, ama mimi nataka mukumbuke huyu ni Allah yupi anaamiliana na sisi? Je, tumefanya dogo sisi la kumkumbuka yeye kuwa ni Mungu wetu mwingi wa rahma tukampenda? Wallahi, hata maana ya taqwa inaanza na mapenzi. Muite kwa Kiswahili mcha Mungu, amempenda Mungu kwanza, kisha ndo akamcha. Na hii ni kawaida, unayempenda huwa una hofu yale mapenzi yasikatike. Wale wanaoitwa wacha Mungu, hofu yao si ya kumkimbia Mungu, hofu yao ni ya kumkimbilia Mungu. Yaani yale mapenzi yaliyo baina yake na Mungu yasikatike. Na ndio maana akikosea kama binadamu anarudi. Mungu amewakubali hao hao wacha Mungu pamoja na kukosea kwao, akawasifu aliposema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Waislamu, tuombeni msamaha kwa, tukimbilie kuomba msamaha, kimbilieni msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na janna ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, Mungu ameiandaa hiyo janna kwa ajili ya wacha Mungu. Mwenyezi Mungu anataja sifa za wacha Mungu hapa. Nataka niende haraka, mimi napataka pale mwisho ili iungane na maudhui yangu. Lakini Mungu anaanza kusema wacha Mungu hapa. Wallahi mimi kutoka niinukie mdogo, wacha Mungu ninavyowajua, wanavyowaeleza wanadamu wacha Mungu kina nani, sivyo vile Mungu anavyowaeleza wacha Mungu. Mimi kwenye akili yangu ilikuwa nimejengewa wacha Mungu wana sura maalum, wana mavazi maalum, wacha Mungu ni watu ambao hawaoi, wacha Mungu ni watu ambao hawataki dunia, wacha Mungu yani hivyo. Lakini kumbe wacha Mungu ni watu wanaomiliki pia, alladhina yunfiqun fi sarrai wad-dharra, wale wanaotoa. Kama huna utatoa nini? Yunfiqun fi sarra wad-dharra Walkadhimina alghaidh, Allah, na watu wanazuia hasira. Sio kwamba hawakasiriki, wanazuia hasira zao, hata wakikasirika hawareact. Hasira zao hazileti natija mbaya. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas, watu wapole, watu roho zao nyeupe, watu wa kusamehe. Walafina anin nas, wanasamehe anayesamehewa na aliyokosewa. Kwa hivyo ina maana wao wakikosewa wanasamehe. Ya Allah, hapa nimepata kitu. Wewe umenikosea, mafurudhi uje uniombe msamaha. Ya Allah, sisi tumkosea Mungu, mafurudhi sisi wenyewe turudi kwa Mungu. Sisi tumkosea Mungu na bado Mungu anasema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Yani Mungu anatuambia njoni niwasamehe. Mumeizingatia hii Waislamu? Mumeiona hii? Mumeona mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kawaida unapokosa wewe nenda kwa uliyemkosea umuombe msamaha. Mungu twamkosea kwa neema zake na bado yeye Mungu atuambia njooni niwasamehe. Wewe ulisikia hilo kwa mwanadamu? Yaani wewe uje unikosee mimi kisha mimi nikwambie wewe njoo unisamehe, njoo uniombe msamaha mimi. Mulisikia kweli? Na ikitokea zaidi ya hivyo shekhe, itakuwa ni kunidhalilisha. Yaani brother, umenikosea wewe alafu mimi nije tena nikwambie. Mungu Azza wa Jal yeye anasema njooni niwasamehe. Kusamehe ni sifa ya wanaompenda Mungu. Hal katika sifa za Mungu kuna zinazofanana na sifa za wanadamu? Wanazuoni wa itikadi wanatuambia zipo sifa za Mungu peke yake, lakini kuna sifa za Mungu utazipata kwa wanadamu. Moja wapo wacha Mungu ni watu sifa zao ni sifa za kusamehe watu, walafin anin nas. Wallahu, sikizeni, wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda watu wenye kutenda mazuri na wema. Kisha mbele anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Subhanallah, hawa ni katika wacha Mungu. Walladhina idha fa'alu fahishatan, kumbe wacha Mungu pia wanafanya madhambi na wanakosea, lakini idha fa'alu fahishatan dhakaru Allah, dhakaru Allah, anaasi dhakaru Allah, ndani ya maasi ya Mungu wangu na kukosea, na najua hii ni dhambi, mimi ni dhaifu, Mola wangu nisamehe kabla sijaondoka hapa, usichukue roho yangu, nakupenda Mungu, najijua mimi ni dhaifu, lakini nakupenda wewe, ni Mungu wangu, nisamehe ya Rabbul Alamin. Hawa ndio wacha Mungu. Dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunub waman yaghfiru dhunub illa Allah walam yusirru ala ma faalu, hawakai tu wakiendelea na madhambi bila kuomba msamaha. Wahum ya'lamun, ya'lamun, wanajua kwamba tunayemkosea ni Mungu na wanajua tunaoifanya ni dhambi, lakini wakati huo huo wanajua anna Allaha ghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Nabbi ibadi, wape habari Muhammad waja wangu, anni, ya kwamba mimi ana al-ghafur. Wasomi wetu hapa, vitu hivi vikifuatana kwa mpigo na vikiandamana kisampuli hii vinatilia habari mkazo. Nabi ibadi, kwanza anni ana al-ghafurur rahim, ya kwamba hakika mimi, Mwenyezi Mungu anasema mimi ni mwingi wa kusamehe. Wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Hapa anatoa habari, hajisifii na kwamba mimi ndiye mwenye kuadhibu, anatoa habari. Wa anna adhabi, mjue tu na kwamba adhabu yangu ni adhabu kali. Ndugu zangu, mbona nimeanza hivi? Nimewaambia nataka kuwaambia, sikosi ya kuwaambia, na haya nayatoa ndani ya moyo wangu. Mwanzo najiambia mimi na nyinyi, tumjueni Mungu, tumpende Mungu. Sasa niwape sababu kwa nini mimi nawaambia haya. Sababu Ni jambo ambalo huwa hatupendi kuambiwa na hatupendi kulisikiliza. Ndivyo tulivyo wanadamu. Tukitajiwa tu huona sasa twaharibiwa starehe zetu, twavunjiwa ndoto zetu. Wala jambo lenyewe halifai kamwe watu walichukulie kinamna hiyo. Mimi nawaambia haya kwa sababu ndugu zangu, sisi tupo kwenye mtihani na ya kurubia muda wa mtihani kuisha. Sisi tupo kwenye dunia ya matendo na ya kurubia muda wa matendo kuisha. Sisi twaondoka kwenye muda huu na wakati huu twaelekea kwenye muda mwingine ulio na hali nyingine, hakuna tena matendo. Sisi tunakufa. Wacha niwaambie kwa Kiswahili cha usafi tu, moja kwa moja. Ndugu zangu, hatupendi kuambiwa aina takunu yudrikumul maut innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Nieleweni ha? Tukimpenda Mungu tutatamani kukutana naye, na anayetamani kukutana na Mungu kweli ataogopa kufa? Na waapia Mungu, mimi ni mmoja wenu, naogopa kufa kama wengine, lakini kwa imani tulionayo Waislamu hatufai kuyachukua maut positivity. Tutaacha watu wetu, tutaacha mali. Yafaa tuchukue maut ni briji. Sasa tunaelekea kwenye furaha ya milele, tunaelekea kwenye kumuona Mungu, tunaelekea kwenye kupumzika kiukweli, tunaelekea kwenye maisha ya milele. Na hayo yote hayaiwi mpaka kwanza tujijenge katika hii dunia. Nimewaambia tupo katika nyumba ya mtihani. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wallahi sikuja kuwatisha, lakini nawaambia maneno kutoka ndani ya roho yangu. Twazika watu kila siku, tutazikwa. Mauti ambao tumeambiwa tuyakumbuke ili yatutishe. Hata kwenye Qur'ani ukisoma, Mungu hajazungumzia kifo jinsi kinavyomuumiza mwanadamu. Huwezi ukapata kwenye Qur'ani Mungu akieleza kifo kama jinsi ya baadhi ya watu wanavyokieleza kifo, kujaza watu hofu zaidi ya kuwapa watu raja. Mungu kwenye Qur'ani anakieleza kifo kisha anakuambia la msingi la kufanywa ni lipi? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Stop. Kusha maneno. Roho itavutwa, itatoka hivi, yote hayo yatahukumiwa na jinsi wewe ulivyokufa. Wewe ni nani ulipokuwa unaondoka duniani? Umetenda matendo gani ulipokuwa unaondoka duniani? Dhana yako kwa Mungu ni ipi ulipokuwa unaondoka duniani? Mapenzi yako ni kiasi gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Baada ya hapo sote hatujui, maana hakuna aliyekwenda akaja akatuambia uchungu wake ulikuwa hivi. So hatuna haja mwanadamu aje atuambiwe ni hivi, yavutwa hivi. Sisi tutahitaji Mungu atuambie ama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu kwenye aya hii, angalia anapopalenga, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ehe, nini? Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Angalia tanbih, fungueni macho Waislamu, mutakufa. Leo kila mtu anakufa na kila siku tunazika, tunazika, tunazika. Sual muhimu ndugu zangu, twendapi sisi baada almaut? Hili ndilo jambo la fali sumbue akili zetu kuliko kusumbuka akili tutakufa. Tusisumbuke na akili zetu, kufa tutakufa. Hadhihi waqi hatman, Mungu ameshaamua, innaka mayitun wa innahum mayitun. Utakufa, wamekufa na watakufa watu, hakuna atakayebaki. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Lishapitishwa hilo.
Swali ambalo lafaa liamshe usingizi wetu ama lituamshe vitandani kwa mawazo na fikra ambalo lafaa lidumu saa zote kwenye akili yako. Wendapi baada ya kufa? Wendapi? Usifikirie takufa, roho itatoka, wanangu nitawaacha majumba. Wendapi baada al-maut? Ain? Na tushaelezwa. Ingekuwa hatujui twenda wapi, twajua twenda akhera. Akhera kuna mashukio mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ya Allah, fariq fil janna wa fariq fis sa'ir. Kuna kundi litakwenda peponi, hawa ni Hizbullah, waumini, watu wanaompenda Mungu, wanampenda Mungu hata wakifanya dhambi, wanaomba msamaha hata wakikosea kiasi gani, wanakufa na dhana nzuri ya kwa Mungu atawasamehe madhambi yao. Wa fariqun fi sa'ir, na kundi lingine linakwenda motoni. Mimi na wewe twendapi? Just hiyo swali baki nayo daima, wendapi baada al-maut? Jawabu yake, si nimesema nataka niwaambie ule ukweli. Mimi nazungumza na nyinyi, sijui mwisho wangu. Mwisho wangu sijui utakuwaje, na nyote hakuna anayejua mwisho wake. Lakini halan, hivi sasa, kulingana na kila mmoja anavyojijua yeye, basi akijiuliza hii swali, endapi, jawabu unayo. Mimi sikupi yangu wala sitaka nyinyi mnipe yenu, bali al-insan ala nafsihi basira. Mimi leo nataka niwaache na mawazo, nendeni mkafikirie. Wallahi, haya ni maneno kutoka kwa ndugu yenu Yusuf Abdi, na yatoa moyoni. Nimewaambia pale mwanzo, si mtu msafi aliyekuja kueleza watu wachafu, hapana, ni mwenzenu. Acheni mengine yote, jifikirie nafsi yako. Hasib nafsak, hasib nafsak. Ukifa wendapi? Kuna watu walikufa, waliamiliana vipi na vifo? Kuna watu walikufa wanafunga mlango, mtu anamwambia bibi yake, nifungie mlango, kuna wageni naja kuwapokea, niletee mafuta mazuri ya aina fulani, tayari amejiandaa, marhaban bil maut. Naam, mimi kuna wageni wanakuja kunitembelea. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mungu anamkhiarisha baina ya aongezewe umri aishi ama aende, sema bali rafiqul a'la. Hii ndio jawabu yake. Na kutaka Mungu. Haya ni mapenzi ya kumpenda Allah na kuamini kwamba kuna maisha mazuri tumewekewa na Mungu bora kuliko haya. Mmoja ya ubora wake ni ya milele, hayaishi. Twendapi baada al-maut, Waislamu? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Nimalize khutba yangu kwa kuwapa wasia. Wasia wa kwanza, tuweni wa kweli. Enyi mlioamini, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wallahi, wallahi mimi nawaambia, Mungu anataka kukuona wewe ni nani. Yeye Allah ana nafasi gani katika moyo wako? Hali wewe ni mkweli? Ukweli wa kwanza unaanza wapi? Unaanza kuwa wewe umejitangaza ni mja wa Mungu.
Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Ni rahisi sana mtu kusema mimi ni Muislamu, rahisi, very easy, lakini uzito wake utahukumiwa na moyo wako. Kwenye kusema kwako mimi ni Muislamu, hal anta sadiq, wewe ni mkweli kwenye hilo? Ni mkweli wewe kwamba waishi kwenye haya maisha ukimtumikia Mungu, yani wewe ni mja wa Mungu khalis? Unachokifanya unakifanya kutaka kumridhisha Mungu, na unachokiacha unakiacha Mungu asiudhike. Na hata ukifanya dhambi unajua umemkosea Mungu, na hata ukifanya mazuri unajua umemfurahisha Mungu. Ama bado wewe ni Muislamu, unamwamini Mungu na kumwabudu Mungu, lakini pia kuna na vijitu vingine. Saa nyingine unafanya unalolifanya ili watu fulani wakuone umefanya, hata kama roho yako haitaki. Na saa nyingine unaacha kufanya jambo ambalo wataka kulifanya, lakini kwa sababu kuna watu wanione nimeliacha, hata kama roho yako wataka kulifanya. Hapo wewe wajihisabu umeelewa maana ya la ilaha illa Allah. Wewe ukisema la ilaha, ndugu yangu, hapo unatangaza kujitoa kwenye utumwa wa yoyote mwingine illa Allah, unajiingiza kuwa mtumwa wa Allah peke yake. Maneno yako, vitendo vyako, harakati zako zote unamjali Allah. Nafanya hivi kwa sababu Mungu, nafanya hivi, naona hivi Mungu ataridhika, nimeacha hili Mungu hata. Sio kuwa unaishi nusu nusu. Kun sadiqan ma'a Allah. Huu ni wasia wangu wa kwanza. Wasia wangu wa pili, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Alitumwa Makka, zingatieni hili, kumejaa Makuraishi, makafiri, watu wanaabudu masanamu. Mpaka leo Uislamu kufika hapa tulipo sisi, unafikiria huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Wewe unapokwenda katika jamii, sikwambia wasioko Waislamu, ya Waislamu, hamu yako ni nini? Hamu yako ni kutaka kudondoa watu uwagawe? Ama hamu yako ni kutaka watu wote wapate neno la Mungu na waongoke? Muige Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir. Hamu ya Mtume ilikuwa ni watu waongoke. Sikwambii wale tayari wameshasema la ilaha illa Allah, leo tukawa tunawatoa, tunawakata, tunawapiga vita mbili kwa moja. Ukiingia kwenye msikiti wowote wewe, ramzi yako ni kuweza ule msikiti wagawanye watu. Mtume ndani ya makafiri, mpaka Mungu anamwambia walaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Muhammad, utajiumiza wewe, utajiumiza, ujitie kwenye dhiki wewe kuona hawa watu, kwa masikitiko kuona hawa watu hawataki kuamini. Huyu ndiye mtume ambaye twajivunia sote kuwa ni wetu, na kila mmoja asema namfuata mtume. Msikilize Mungu anamweleza nini kwenye Qur'an. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufun rahim. Amewajieni mtume kutokana na nyinyi, si malaika, ni mwanadamu kama nyinyi, amezaliwa kwenu nyinyi, amelelewa, mmemwona anavyoinukia, mkaathirika kwa tabia zake na wema wake na ihsani yake na ukweli wake na uaminifu wake. Rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, lile linalowapa nyinyi dhiki basi na kwake ni zito. Harisun alaikum, anapupa muongoke. Pupa la mtume ni watu wasende jahannam. Wewe unafanya mjadala na mwenzako, akitoka na neno la kufuru unasema alhamdulillah amekufuru, alhamdulillah amekufuru, kwamba ushapata neno la kwenye khutba inayofuata usimame waambie watu juzi alikufuru, kwa furaha na kejeli. Mtume anasikitika, pupa muongoke. Harisun alaikum bilmu'minin, angalieni kwa waumini, raufun rahim.
Mwingi wa sikitiko na mwenye rahma. Iko wapi rahma sisi kwetu leo? Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu na la mwisho, mimi na wewe, Uislamu wetu hatutoweza kuathiri watu wasipouona kwenye matendo yetu ya kila siku tunavyoamiliana na watu. Usijitangaze mimi itikadi yangu safi, itikadi iko ndani ya moyo, mimi wala mwingine haioni. Kama wewe ni mkweli ni mrongo, anayejua ni Mungu. Kama wewe ni mu'min kweli ni munafiki, anayejua ni Mungu. Mimi na wengine kule nje tunataka kuona athari ya kusema kwako itikadi yako ni ya la ilaha illa Allah. Ndio pale utaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza wazi wazi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min alladhi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hizi hadithi zote ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atutafsiria sisi na kutueleza kama kweli wewe akida yako ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, yaonekaniwe haya kwa watu wasiokuwa Waislamu. Hawajui imani yako, wasiokuwa Waislamu hawakuoni ukiswali tahajjud, wasiokuwa Waislamu na wengine hawajui usoma juzu ngapi Qur'ani wewe, lakini watu wataangalia uaminifu wako, ukweli wako, rahma yako, da'wa yako, kuamiliana kwako na watu, kisha watasema mwangalieni huyu mtu alivyo na tabia mzuri. Huyu nani? Ni Muislamu mwenye itikadi ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tuishini na watu vizuri. Hiyo ni alama ya mtu mwema, ni alama ya watu wa peponi. Na la mwisho kabisa, kwa namna utakavyojiona Mungu amekuongoza, usidharau wengine. Kwa nini? Kwa sababu hujajua mwisho wako. Mombe Mungu akupe thabat mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu hayo yote yashatokea na tushaelezwa na Mtume kwamba kuna watakaotenda matendo ya peponi mpaka ikawe na pepo bado dhiraa, ajali ikamtangulia, si bure bure, akafanya matendo ya watu wa motoni na akenda motoni. Unaona, ukitoka nje hapa ukamuona mushrik kafir yayumba kwenye ardhi na ulevi anguka, wallahi usimdharau, sema alhamdulillah alladhi afani. Ukiweza akimaliza pombe lake, kaa naye, mwambie mimi nakuita kwenye Uislamu. Amini kwamba yule anaweza akasilimu leo, akafa leo, akaingia peponi leo. Baina yake na janna ni ile kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wa kana sadiqan, na akawa mkweli katika moyo wake, asifanye amali yoyote na akaenda peponi. Hivyo kwa namna utakavyojiona we Mungu amekuongoza, mshukuru. Wala in shakartum la azidannakum, tutakuzidishiwa nini? Thabat juu ya thabat, ili Mola wetu asituondoshe duniani ila tukiwa sisi ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hayo ndio niliokuja nayo leo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ikhwanana al-mujahidin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Falastin. Allahumma ansurhum fi Gaza. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara. Allahumma kullahum wa la takun alayhim. Allahumma anzil alayhim rahmatik. Allahumma anzil alayhim rahmatik. Allahumma innahum jiya'un fa'at'imhum. Allahumma innahum hufatun fahmilhum. Allahumma innahum 'ura faksuhum. Laysa lahum siwak ya arhamar rahimin. Allahumma dawi jarhahum. Allahumma dawi jarhahum.
Allahumma taqabbal shuhadaahum, Allahumma afi mardahum, Allahumma alayka bilyahudi alghasibin ومن عاونهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جموعهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا جبار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد والصحابة رسول الله أجمعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقم الصلاة.